Hakuna turubali wala hakuna chochote ambacho yule mama ataweza kupewa eti ajifinike stiri kutokana na baridi aliyokuwa nayo. Hali itakuwa ngumu siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kutokana na hali ilivyokuwa nzito na maswali yanayoulizwa yule mama, asema jasho lake litamdondoka yule mama mpaka atazama kiasi ambacho shingo yake, kichwa kitakuwa kinaonekana, mwili wote hauonekana. Maswali mazito, ajibu nini mbele ya Allah? Na mtoto kamkamata, asema ya Rabbi, simwachii mpaka haki yangu niipate, mpaka aeleze ukweli, kitu gani amenidhulumu mimi, ana madhulumu, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa. Mtoto mdogo, mimi nimedhulumiwa, na kama nimedhulumiwa, ya Rabbi, sikubali mpaka huyu mama anipe haki yangu aliyonidhulumu. Leo wanawake wanadhulumu watoto wangapi? Leo wanaume tuwadhulumu watoto wangapi? Manake sio kina mama tu, hata sisi wanaume ni sababu ya kudhulumu watoto. Nakwenda huku ushampa mtoto watu mjauzito, ambia bwana, sikiliza, wataka kuendelea na mimi, mtoto muue, au mimba toa, au hivi. Hujadhulumu wewe? Sababu ya haya nani? Si wewe? Na wewe umedhulumu. Sasa kama umedhulumu, na wewe lazima siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha. Ikiwa mama ndio sehemu na ndio chanzo yale, lakini na baba na wewe utakuwa na nafasi yako. Sasa tuone Waislamu uzito uliokuwaje mbele.